Thank you, Lord Jesus. Tunaweza tukaketi. Bwana wabariki na watende mema. He's a wonderful God, faithful, Holy One of Israel. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu. Nataka kunena maneno machache. Kwanza nimalizane na watu wako hapa katika kitabu cha Luka. Luka ni 1 and verse number 57. Luka 1:57. Nimalizane na watu wako hapo. Luka 1 from verse number 57. Ni zako Bwana milele na milele, ni zako Bwana milele na milele, ni zako Bwana milele na milele. Okay, wacha nimalizane na hawa watu. Nataka nitumie dakika kama ikienda sana tano tano, nimalizane na watu kadhaa. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Aha. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, akafurahi, wakafurahi pamoja naye. Praise the name of the Lord. Mwaka huu kuna kitu Mungu anaenda kufanya in your life na hakitakuwa siri. Watu watasikia, majirani watasikia, watu wa kwenu watasikia na watakuja kucelebrate pamoja na wewe. Nimesema huu ni mwaka wa celebration. Sema yes! Okay, tuendelee. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahirisha mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zekaria. Aha. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Tuendelee. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Aha. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Aha. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastajabu wote. Praise the name of the Lord. The year 2024, na ushike vizuri, ni mwaka ambao Mungu atapeana makubaliano. Praise the name of the Lord. Yani kile Elizabeth alisema, majirani na familia walikuja kupinga na kusema haiwezekani. Maana Elizabeth ni kuolewa tu, ameolewa huku, hawezi kuwa ni yeye ana make decision za mambo mengine. Wakaanza kumpinga Elizabeth na wakaja wakasema haiwezekani. Na ukumbuke ni majirani na familia wameshikana. Wala wakasema ya kwamba before tuamue, maana tutaamua, hawezi kuwa ndiye anatawala this year. Wale wanataka usitawale watajua Mungu amekuinua utawale. Sema nitatawala this year. Yani kile kitu utasema Mungu atakupatia backup hata kama watu watakupinga. Praise the name of the Lord. Sasa baada ya hawa watu kuona ya kwamba ni kama Elizabeth hajui vile anasema, Bible inasema wakaenda kwa mzee. Mzee naye alikuwa haongei. Mzee akasema ya kwamba maana siongei, nileteni mahali niandike. Akaletewa kibao. Na yeye mama alikuwa amesema mtoto ataitwa Yohana, wakamwambia no, ataitwa Zekaria. Lakini wakati walileta kibao, mzee akaandika mtoto ataitwa Yohana. Kile Mama alikuwa amesema, majirani na familia wakapinga, mama na mzee wakakubaliana, na kikawa ndicho kilifanya kazi. Mwaka huu Mungu atapigana na upinzani wako na wapinzani wako. Kama ni wewe sema yes. Praise the name of the Lord. Mwaka huu upinzani utaenda chini sana. Maamuzi yako ndio yatafanya kazi. Sio kana kwamba kuna mtu ninanenea hapa. Kama uko hapa na unasikia ni wewe ninanenea, yani kumekuwa na upinzani, upinzani, si usimame tu inue mikono useme Jesus. Yani unainua mikono hivi. Halo? Unasikia vile ninasema? Yani unasimama, unainua mikono unafanya haya, kaa chini. Praise the name of the Lord. Kile watu watasimama ili waweze kupinga, Mungu atahakikisha upinzani wao na mbinu zao hazitafaulu in your life. Praise the name of the Lord. Mungu aliyemtetea Elizabeth atakutetea. Praise the name of the Lord. Neno lingine ambalo nitalizungumza nikimaliza na hawa watu ni hili, ya kwamba mama alipoongea watu waliona kama hajui kile anasema, lakini baba alipoongea watu wakajua huu si mchezo, hii jambo ndivyo lilivyo. Praise the name of the Lord. Ameamua.
Baba amesema ndio, nani akatae?
Praise the name of the Lord. The year 2024, Baba wa mbinguni ameshaongea ya kwamba hakuna kitu kitakachozuilia Mungu afanye mapenzi yako in your life, na hakuna atakayepinga, hakuna hali itakayopinga. Praise the name of the Lord. Hebu ambia mwenzako, baba ashaongea. Mwambie this is my year. Baba ashaongea. Haijalishi vile kulivyo, baba ashaongea. Amen. Kama hakuongeleshi vizuri, muangalie, mwambie fine ni 3000 kabla hatujatoka church. Amen. Mwambie usiponipatia smile nimeongeza 4. Hebu angalia kama ana smile. Kama hasmile unitumie hapa. Tuuze simu yake. Tukupatie 4 kwanza. Mumalizane alafu ana smile ama smile? Okay, tumpe Yesu makofi mazuri. Watajaribu kupinga lakini hawataweza. Umeshika hiyo? Na kile umesema Mungu atakupatia backup. Amen. Na wakati wataondoka kwako ili waende wakachunguze mambo, Baba atakutana na wao, ataongea na mambo yatakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo we ukiona watu ambao wanakuambia wacha twende turudi, jua ya kwamba wakirudi Baba atakuwa ameongea na wao. Wewe usijali. Hata kama utaambiwa weenda tutaongea kesho, hiyo mambo isikutishe tena. Kabla mpatane kesho, Baba ataongea na wao. Amen. Walitoka mahali Elizabeth alikuwa, wakaenda mahali Zekaria alikuwa. Wakati walifika kwa Zekaria, walirudi na ripoti. Na kweli kabisa mtoto ataitwa Yohana. Ni ndiũĩ kana nĩ mũnyitaga andũ a holiness ũrĩa ndĩmwĩraga. Mnashikanga vile nawaambia. Amen. Kwa hivyo Nisipatane na wewe this year ukilia sababu ya upinzani. Jua Baba atashughulikia upinzani wako. Amen. Lakini hawa watu kwanza mtaongea mkose kusikizana na waende, lakini wakienda Baba ataongea na wao. Muranyita. Halo? Yaani hamkukubaliana. Hebu soma kuja uwaelezee vile nasema. Sijui kama unashika we. Pasa unashika? Hebu kuja uwaambie ninasema nini.
Praise the Lord. Bishop anasema usiogope upinzani, na hata wale wanakupinga, ukiona wamekupinga haijaishia hapo. After kukupinga watarudi na watakubaliana na wewe.
Peni makofi mazuri. Haleluya. Nasikia Mungu akiniambia niseme hivi. Kuna kitu mtaenda kuuza ama kununua, lakini mtaongea mkose kukubaliana. Amen. But make sure hao watu wako na namba ya simu yako, maana after hao watu watakutafuta na wakuambie tulienda tukakaa chini, tulienda tukaongea na tumekubaliana, na ndio maana tumerudi. Kama kuna mtu anaelewa aseme yes, aseme tena yes. Amen. This year, kwa nini nakatalia hapa? Inaweza ikawa hivyo. Hata unaweza enda kuongea na mtu, nilikuwa nataka jambo fulani na fulani na fulani, lakini akwambie no, but baadaye atakuita. Usiambie mtu utaitwa. Praise the name of the Lord. Na kuna watu ninanenea hapa ambao tayari Mungu ananiambia kwamba huu upinzani ushatokea. Amen. Sijui ama ilikuwa jana ama ilikuwa ni wiki ama ilikuwa asubuhi, lakini utaitwa. Ni unaniita? Kile ulikuwa unahitaji utaitwa na utapatiwa. This is the year Mungu atatimiza mapenzi ya moyo wako. Pe Yesu makofi mazuri. Mwaka nimemalizana na hao. Kila mtu ambaye amesikia huo ujumbe ni wake aseme amen. Ya, nimemalizana na wewe. Sasa ninaingia kwa this year, maisha yatakuwa rahisi sana. Unaona, maisha yatakuwa rahisi tena sana. Na yatakuwa rahisi kwa sababu ya kujijua. Kujijua na kujielewa. Hiyo ni topic ingine nimeingia. This year maisha yatakuwa rahisi, na yatakuwa rahisi kwa sababu ya kujijua na kujielewa. Na tulisema watu wawe wanabeba notebook na biro pen. Umeandika hivyo? Praise the name of the Lord. Mwaka huu ni vyema kujiita meeting. Ujiite mkutano. Nikiwa kijana, kuna pastor alituhubiria na akatuambia, kama unataka kuwa a good pastor, enda wewe mwenyewe uanze kujihubiria. Na vile unavyohubiri, fanya kama vile neno linavyosema. Praise the name of the Lord. Na mimi nilianza hapo, maana mimi ni mtu wa kusikia na kutii. Nilikuwa nachukua Bible, ninaenda katikati ya mahindi, ninaanza injili, ninahubiri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu ninasema wacha uone uwepo wa Bwana ukitembea. Ninasema fire. Naye Mungu ni nani? Anatuma ka upepo kanafanya mahindi hivi, nasema angalia, angalia, angalia. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Nishawekelea mahindi mikono, na mimi mwenyewe nikajiwekelea mikono na nikajitangazia baadhi ya mambo ambayo ningetaka Mungu ayafanye katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. Sema Mûirûrî, lazima uombee the voice of God. Lazima Mûirûrî ukae kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Mûirûrî lazima uwe mwombaji. Mûirûrî lazima utembee vizuri. Haleluya. Najihubiria mimi, nachukua neno la Bwana, ninalifanya kuwa langu, ninamtoa Mungu kuwa wetu, ninamfanya Mungu kuwa wangu. The year 2024, kuwa mhubiri wa maisha yako mwenyewe. Kama ungetaka maisha yawe mazuri, kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi sio mara moja ama mara mbili nishawahi jichuna na nikasikia uchungu. Hebu uliza mwenzako, uliwahi kunya? Ha? Zamani kikwetu ama katika wa Kikuyu, wale wazee wa zamani walikuwa wanasema we kunye na timoni. Monini zile masikio zilikuwa zinatombolewa alafu zinashuha hivi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kuna wakati katika maisha nilikuwa ninaona nimetenda kinyume na mapenzi ya Bwana, na inabidi mimi mwenyewe nijipunish, maana mimi ni mhubiri wa maisha haya, na wakati mwingine ninaona sikuweza kufanya kama vile Mungu alikuwa anataka. Ninajiita mkutano, ninajisomea sana mimi. This year, jiite mkutano, jisomee, jiangalie na ujiulize maswali. Na kweli haya maisha unaishi, hata kama ni wewe Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ujiulize hata kama ni wewe Mungu, kama ungembariki mtu kama wewe. Halo? Halo? Yaani ujiulize hata kama ni wewe Mungu, ungepatia mtu kama wewe pesa? Jiulize maswali. Kuwa pasta wako mwenyewe. Teach yourself. Chukua Biblia. Anza kujiangalia na kujipima. Mungu amesema nini? Mimi nimefanya nini? Ni sehemu gani ambayo ninaweza nikasimamisha ili Mungu aweze kunitendea? The year 2024, mtu awe mhubiri wa maisha yake mwenyewe. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako. Hebu muulize, unajuaga kuna ushirika? Haya, sasa muulize kama ni wewe Mungu akitegemea kwa maushirika. Kuna ushirika kweli? Anakuambiaje? Wengi hapa ninajua ya kwamba kwa Mungu hakungekuwa na fellowship. Kama ni wao wangetegemewa, fellowship iendelee. Na nikuulize swali, unaweza ukajiita mkutano, ujiulize, hata kama ni mimi Mungu ambaye ninasifiwa, kweli ile kigosho nilipea Mungu ninaweza nikaikubali mimi? Hebu ukie mwenzako, mwambie hiyo ni maswali yako. Mwambie na ufanyapo lolote ujiulize maswali. Bwana atukuzwe. Tena hata wakati ambao unatoa sadaka, hebu jiulize my friend, ile sadaka ulitoa kama ni wewe ulipewa na vile uko smart. We Salimia mwenzako na mkono. Muulize ile sadaka ulitoa, ukirudishiwa inaweza kukusaidia? Na umuulize itakusaidiaje? Praise the name of the Lord. Jiite mkutano. Jiulize, yes, ninasema ninampenda Mungu, lakini mtu ambaye anapendwa ni wa kupewa 50. Ni mayaga ino 50. Hebu wale watu wanaweza nipea 50 wainue mkono juu. Otire. Hebu chukua hiyo video. Hakuna? Haya, kamera inaposunguka uliza mwenzako, na ulitoa nini? Na ulitolea nani? Praise the name of the Lord. Hello? Hata area hii hakuna. Na tukimwaga hapa tunaweza pata 50 kweli? Hiyo sadaka. Na uliletea nani? Maana ninajua ya kwamba hauwezi ukaweka Mungu kiwango changu. If mimi hauwezi nipatia hiyo, nani uliletea? Kwani unaweka Mungu kiwango gani? Ambia mwenzako kuwa mhubiri wako mwenyewe. Mwira we hujagerio nawe. Praise the name of the Lord. Wakati ambao utakuwa mhubiri wa maisha yako mwenyewe, ujifunze mwenyewe, najua ya kwamba utajichuna kama mimi. Amen. Wengine hapa hata si hivi, wanafaa kushikwa hivi. Unajua vile mzazi alikuwa anashika mtu hivi. Praise the name of the Lord. The year 2024, kama ungetaka huu mwaka uwe mzuri, my friend, train yourself kuyafanya yale mambo yatakuletea baraka mwenyewe. Hata wewe wakati ambao unayafanya, unayafanya ukiwa umefurahia, umebarikiwa. Wewe sio wa kiwango hicho ambacho unajiweka, na pia Mungu sio wa kiwango hicho. Your bishop sio wa kiwango hicho. Hicho kiwango ni cha nani? Hey! Angalia mwenzako na usimchekeshe. Sasa weka sura ya kazi. Praise the name of the Lord. If the year 2024 itakuwa nzuri kwako, lazima ujidiscipline wewe mwenyewe. Tondu andu angĩ haha matirĩ na handabu. Hii madhabahu ni madhabahu ya kuheshimiwa. Halo? Hapa kuna baraka za ajabu. Na wale wanaoheshimu madhabahu lazima watazipata. Mnasikia? Hapa kuna magari ya watu. Kuna watu ambao familia zenu na kazi zenu hazitaweza. Lakini hii madhabahu inaweza ikakutetea maisha yako yakachange. Respect the altar. Heshimu madhabahu. Kwa matoleo yako heshimu madhabahu. Kwa tabia na mienendo yako respect the altar. Amen. Hai. Hebu salimia mwenzako sasa, muulize kama ni kuni tulikuwa tunanunua na pesa zako leo ingewasha moto ya madhabahu kweli? Ĩ nĩ mũrona ni ũrĩa ndĩramwĩra? Halo? Kila kilichange maisha yangu ni kujiita mikutano kama hiyo, Pastor Nicholas, na kujiuliza hata kama ni mimi Mungu. Imagine mzee kama wewe, hebu usimama, hebu mzee kama huyu, si mnaona vile ako smart? Ni mnaona ndungata ũrĩa smart? Mutikuga ĩ nĩkĩ ũndũ kana nĩkĩ akĩrĩ smart.
Si yako smart? Hebu imagine mzee kama huyu na huu smart wake wote, Mungu amemuhifadhi, amemlinda wiki mzima, amempigania kwa watoto na mke. Na ujue kukaa na mke wiki moja na kwanza mkuja Sunday na yeye kwa church, ukiuliza Waithaka atakwambia kama ni rahisi, ama wale wako na wake hapa. Praise the name of the Lord. Lakini unaona God amefight those all battles na amekushindania. Anakwambia siku ya Sabato enda unishukuru. Amen. Naye Pastor Steve ama Pastor Ben anasema hapa, anasema it is time to give ma 50. It's time to receive what? Hebu ambia mwenzako apandacho atavuna. Mwambie ulichopanda utavuna. Hebu muulize utavuna mangapi? Ni ma 50, ni ma 100, ni ma 20, ni ma 10? Siongee naye mpaka asikie kama ni lugha unanena. Praise the name of the Lord. Nasema nini? Ya kwamba mzee kama huyu anafaa kabla hajampa Mungu chochote ajiite mkutano. Kwanza angalia ile kazi Mungu amefanya kwake na kumfanya vile ambavyo amemfanya. Kwa ajili ya kuangalia matendo ya Bwana utakuwa na uamuzi mzuri. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Malaki, munaniimbia sadaka na fungu la kumi, mumekuwa wakora. Amen. Kwa hivyo tukiangalia mzee kama huyu, amen, hebu mpatieni huyu anafaa kutoa nini sadaka? Yaani kila mtu anajiongelesha yeye mwenyewe. Mbao huyu. Praise the name of the Lord. The year 2024, my son, kama unataka mambo yawe rahisi, weka Mungu kiwango chake. Kwa mambo yote weka Mungu kiwango chake. Weka Mungu kiwango chake. Kama Mungu anakuambia fanya hivi, fanya bila kuuliza maswali. Mungu anajua uko mbele atafanya nini. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako enda ujiite mkutano leo. Ujiulize hata kama ni wewe Mungu, ungebariki mtu kama wewe. Hebu unaweza enda uketi kidogo. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kuna watu ninamalizana na wao. Wakati utajiita mkutano na ujidiscipline kabla hujakuja kwa altar, wacha nikwambie maisha yako hayatawahi kuwa the same again. Wakati utainua Mungu viwango vyake, naye Mungu atakuinua viwango ambavyo unastahili kuwa. Halo? Haya, lingine karibu la mwisho muulize. Geukia mwenzako muulize, maana Jehova ameshuka leo. Nimukwaria, mtaongea. Mwambie maana Jehova ameshuka leo, ako hapa. Na Roho ako hapa. Na Yesu ako hapa. Muulize kama ni vile walitembea kwa Ibrahimu, sadaka yako wangekula nini leo? Amen. Amen. Kuna watu hapo wamenunulia Yesu lollipop na Mungu na Roho. No amumunyire thwiti. Ne guku. Ambia mwenzako yuko huku. Haya. Simwambie yuko huku, mwambie atakula nini? Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lazima ujiite mkutano na ujiulize, maana hii ni kazi ya Bwana. Stima inalipwa, betri za microphones zinanunuliwa, vyombo kama hizi zinafanywa service.
Hata ukiangalia ile speaker haipo, inataka service. Jiulize my friend, what you are doing inaweza ikafanya nini? Ni token gani umetuwekea wiki hii tuhubiri Injili? Ino ndĩrahunjia ũmũthĩ kaba harĩa ha Johana hii, mnaonaje? Ile ya kwanza ilikuwa nzuri. Hii Mungu atapigana na upinzani, sio ilikuwa poa? Lakini hii haingii vizuri, maana naona hata sura zimechange. Praise the name of the Lord. Lakini hichi ndicho kitu kimeyabadilisha maisha yangu. I value my God. I value my God. Na chochote ninachofanya kwa Mungu, mimi wacha niwaambie siku ya leo, mimi sitoangi fungu la kumi. Miaka kama 10 ambayo imeisha, mimi sitoangi fungu la kumi. Level ile nimefika na Mungu si ya 10%. Nilitoka 10% ikaenda 20%. Na nimetoka 20 nikaenda 30. There is time niliambia Mungu siku ya leo nataka nikule 10 nawe nikupatie hii ingine yote. Onawe wĩigue ũrĩa njiguaga ũkĩndigĩria icio ingĩ. Wapendwa, wakati ambao utaweka Mungu kiwango chake, atakuweka kiwango kile ambacho unahitaji kuwa. Praise the name of the Lord. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia ya kwamba yeye tithe yake anasaidia wale ambao hawajiwezi. Anasaidia mama, anasaidia watu wao, anasaidia nini. Let me tell you. Biblia inasema ya kwamba tithe upeleke katika nyumba. Hebu tuwekee mark hapo, Malaki hapo. Maana kuna watu 7 Mungu aliniambia wako hapa. Ni waaminifu sana kwa mambo yale mengine, lakini kwa mambo ya tithe ni wakora, wezi wa nugu. Na uiyaga Ngai we. Tuanzie verse number 8. Mark 3 from verse number 8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniambia mimi, mnaniimbia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuimbia kwa namna gani? Haya, mmeniimbia zaka na dhabihu. Biblia inasema ya kwamba ni sadaka na fungu la kumi. Praise the name of the Lord. Hii inaitwa zaka, ni sadaka. Dhabihu kwa tafsiri nyingine ni fungu la kumi. Unaweza ukaiweka na Kiingereza tuone vile itakavyosema, ama Kikuyu. Haya, hii inaongea vizuri. Hiyo ulikuwa umeweka mũndũ unyaga maruta ma icunjĩ cia ikũmi. Ĩkarĩkĩrĩria hau, ĩno nĩ bore ndĩ na sadaka. Hebu weka ya Kiingereza watu hao waone. Kuna wakora 7 wako hapa, na sio mimi. Mungu ameniambia kuna wakora 7 na hakuna kitu ingine wanaulizana na Mungu. Imagine Waithaka, kwa mambo haya mengine yote hakuna mahali Mungu anawaonea makosa, lakini anasema 7 wako hapa na ni waaminifu kwa hayo mambo mengine yote, lakini tithe na sadaka ni wanogos, wakolas, wesis. Salimia mwenzako, mwambie kuna 7 wako hapa, mwambie ni wazuri area hizi zingine, lakini area ya tithe na offering mwambie tamakani mikora. Amen. Ta imagine mukora toyu Mwathani arogocwo. Imagine mama kama huyu pastor tunayempenda, lakini Mungu akiwa heaven. Hallelujah. Sisi tunaita Pastor Christine, lakini Mungu anamuita Mukora Christine. Mukora Christine. Hebu niulizie mwenzako, wewe unaitwa nini mbinguni? Halo? Ati tunamuita Pastor Steve. Ukahana iguo winaga wega. Hallelujah. Pastor Steve akisema ya kwamba Baba, nimerudi tena. Nyinyi mnaona Pastor Steve, lakini Mungu anaona ni nani amerudi tena. Mukora Steve. Mũici ũrĩa nĩoka rĩngĩ na nĩguo aranjĩra Baba, nimerudi tena. Mukora mbele ya Ngai. Praise the name of the Lord. Enda ujiite mkutano. Enda ujiite, unaweza ukaketi. Wacheni the year 2024 tujiite mikutano. Kuna siku niliuliza Mungu, Mungu, watu wananiita bishop, ujitaga atia? Wewe unaniita nani? Na hayo ndiyo maisha. Jiite mkutano. Jiulize, mimi ni nani katika ufalme wa Mungu? Ngai anyonaga atia? Mungu ananionaje? Ananiita nani? Ai, susalimie mwenzako, mwambie taka kujua mbinguni unaitwa nani. Halo? Maana kuna watu ambao ni wakola wa tithe and offering. Wanaiba tithe na offering. Maana offering sio kile tunaleta hapa. Maana kama hiyo 50 huwezi patia Mungu, kama hiyo 50 mimi huwezi nibariki nayo. Halo? Hiyo ni kupotea, inapoteanga. Kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba ni watu wengi sana hapa wakiwekwa kwenye mizani na Mungu leo hawajatoa sadaka. Hawajatoa. Kulingana na vile Mungu amekutendea. Wangeci witũ umago wa ngigĩ. Mungu anakulinda mpaka City Market. Kenyatta Market. Every day Mungu anakulinda kwa barabara. Ta imagine Wangeci witũ ũkĩrehe sadaka haha ya igana ona rĩtagĩkũhana we ndũhana igana mono ta rũgama Wangeci andũ mone ũhana ngiri nĩyo nĩ sadaka ĩyo ti taithi. Ma uka Wangeci witũ ma uka ma ya Ngai. No na mama Esther nĩ anjĩra ndikanauge mũtumia smart, ndĩmwĩrage we mwene. No na nĩ makoragwo smart. No ũyũ inyuĩ mũtirona. Waithaka ũkauga ũguo we. Praise the name of the Lord. Hebu imagine God amekufadhili hivi mpaka mkufu wa Wangeci witũ. Ha? Mungu amekubariki hivi. Si tunafaa kujiita mkutano? Tujiulize hata sisi ni nini tunaweza fanyia Mungu? Maana hii ni siku very special. Siku ambayo Mungu amekugojea mkutane na yeye. Siku ambayo Mungu amekuja kukuongelesha. Na yeye amekupatia nafasi angalau usimame na hiyo kazi yake. Tujiite mkutano kuanzia leo. Wangeci Ngai akũrathime na uendelee kuwa smart. Pigieni makofi. Praise the name of the Lord. Kuna wengine wanajiuliza ni ararega kunjĩta nĩkĩ? Sikuiti. Halo? Tujiite mikutano. Tujiulize, maana Mungu alisema mwaka huu atanitumia strong man. I'm qualified kutumiwa strong man kulingana na vile ninafanya. Kazi gani mimi namfanyia Mungu inayoweza kumfanya Mungu anitumie strong man? Si Mungu atatumia watu strong man wapite na matatizo yao. Je, Mungu anaweza kukutumia wewe? Nini unafanya kinaweza mfanya Mungu amtume huyu strong man? Magi witu, lazima watu wajiite mkutano. Na wanapojiita mkutano wajiulize maswali.
Maana Mungu amesema atafanya. Mimi ni mmoja watakaofanyiwa. Ni nini ninafanya kinaweza fanya Mungu na mimi anifanyie? Wacha tumalize na Isaya. Isaya 1 and verse number 18. Isaya 1 verse number 18. Mkutano. Tuwajiite mkutano. Huu nao ni mkutano wa Mungu aliitana. Mungu aliitana mkutano kwenye Isaya 1 verse number 18. Aliitana mkutano. Mkutano wa Mungu ulikuwa namna gani? Alisema ya kwamba haya, njooni tusemezane. Aha, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, amen, zitakuwa kama sufu. Mungu aliitana mkutano ili awasamehe watu dhambi zao. Praise the name of the Lord. Za zingine hata kama hakuiti jipeleke. Halo? Umwambie Baba, nimekuja. Chunguza dhambi zangu, zile ambazo mimi mwenyewe sisijui, na zile ninajua, na zile watu wanajua, na zile shetani anajua. Baba, nitakaze, unisamehe zote. Praise the name of the Lord. Maana ukishasamehewa dhambi zako na ziondoke na uanze kuheshimu Mungu na kumtii. 19 inasema namna gani? Verse number 19 tumalize nayo. Baada ya kuondoa dhambi zako, inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. The year 2024, kama utakubali na kutii utakula mema ya nchi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila mmoja enda ujiite mkutano. Wewe urie onakorwo nĩ niĩ Ngai no ndathime mũndũ ta ũyũ kweli. Korwo nĩ niĩ Ngai gĩkĩ ahe ũmũthĩ kile amenipatia leo, kweli naweza nikabariki mtu kama huyu? Halo. Halo. Kai gũkũ gũthũkire magi ona matiranjarĩria. Ndĩramera haro makangirĩra. Halo. Kwanza hakuna kitu kinaweza kwaza Mungu. Hebu salimia mwenzako, muulize after service utaenda wapi? Utapita wapi? Muulize unapanga kukula nini? Na uliachia Mungu nini? Praise the name of the Lord. Imagine umeachia Mungu kidathi, Johnny. Watigera Mungu Ngai ndathi, acoke akuone peri kani ukiria ngũkũ. Tuko pamoja? Yaani umeachia Mungu madathi hapa. Lakini wewe umepanga nikitoka hapa choma. Naenda kukula choma. Sasa Mungu anaangalia zile viwango. Ama hata umepanga kwenda kununulia rafiki. Lakini kwa Mungu umeacha nini? Hebu niulizie mwenzako tukimaliza, kwa Mungu umeacha nini? Nifanyieni hivi. Tajira ibae thiĩ na wega. Ni wega tu, ni wega. Niko ujia rĩngĩ nĩndetĩkĩra. Lakini mtu ajiite mkuta, ujiulize maswali. Amen. Si umeona wameniambia niende? Wewe umeona? Praise God. Mahali hapa kuna kameza kanawekelewa kitu. Inamisha uso wako. Sema, Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa na unisaidie kuanzia siku ya leo nijiite mkutano Na nifanye kama vile inavyonipasa, ili baraka zako zisije zikanipita kuanzia leo na kuendelea. Mwambie leo ninatubu kwa area ya fedha, ili fedha isije ikanitorokea, maana unasema fedha na dhahabu ni mali yako. Bwana wa uzima, kuanzia siku ya leo naomba unibariki nisikupimie, na wewe ukinibariki usinipimie. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Leo ningeomba Mungu atusamehe na tusiwahi rudia. From today tujiite mikutano, na hawa watu saba waanze kutoa tithe kama vile inavyostahili. 7, watu saba ambao Mungu ana haja na wao mwaka huu na atawabariki sana. Na sio ya kwamba ni hao saba tu hawatoi, lakini kuna saba na wanajijua ya kwamba yeye hufanya mengine, lakini tithe Na huwezi ipatia tithe jina lingine ama uipeleke area ingine. Tithe unafaa kuileta kwenye altar. Mamlaka ya tithe ni ya kuhani, sio yako. Nimekuambia jana, niliongea na mtu akaniambia kwamba tithe yeye husaidia wagonjwa, walemavu, children's home na whatever, na mama yake. Lakini akaniambia every time mama yake anamuuliza, my daughter, ni urutaga tithe? Na yeye anaambiaga mama yake yes, lakini every month lazima apeleke mama yake hospitali. Sasa ni Mungu anaongea ndani ya mama, anamwambia kwamba hii pesa unanipatia ndio inanileteaga shida, pelekea Mungu ndio Mungu aniponye haya magonjwa. Mungu anahitaji labda 5 or 2000, lakini ugonjwa wa mama unakula 40,000. Every time mama anauliza msichana wake, ni urutaga tithe? Maana mama anaonyeshwa na Mungu haya mashida. Hey. Praise the name of the Lord. Mtu yeyote utakayepatia your tithe, Mungu atamchukia, maana anakula kilicho chake. Ni kama kuchukua chakula ya John na ako na njaa upatie huyu, atampenda? Halo? Na wewe ujue mtu yeyote ulisaidia na tithe, hata kama ni yatima, ulimfanya Mungu amchukie. Hata kama ni mama yako, ni baba yako ama nani. Hata kama ni watoto ulisomea na tithe, Mungu atawachukia, na wakimaliza shule hawatapata kazi. Maana uliweka uadui kati yao na Mungu. Ati sitatoa tithe nipatie George, Mungu atachukia George, maana nimempa chakula ya Mungu. Tithe ni chakula cha Mungu. Usiwape watu wenu chakula cha Mungu, Mungu akae njaa. Na hili naliongea ukiwa hapa na ukiwa hauko hapa. Muheshimu Mungu kwa matoleo yako, tabariki maisha yako. Na fungu la 10 ni kusema nini? 10%. Mungu anakuachia manaiti. Pastor Ben, kuja nikutumie kidogo. Tumemaliza injili na kutumia nimalize. Sasa Pastor Ben ameachiwa 90. Mungu amechukua only 10. Kwa hii 90 yako ndio Mungu anataka hizo huruma zako unahurumia nyanya mzee utoe kwa 90 yako. Ni uraigua? Waigua wĩna tha nyingĩ cia kũiguĩra akũrũ rĩ, John Muthiora rĩ, naita-inĩ yaku rĩ, nĩho tha ciaku irabatara ciĩke atĩa? Itikaume harĩ ikũmi rĩa Ngai. Nĩ mũranyita? Teni yako, yani huruma zako. Hawa watu ambao wanataka msaada isiwe huruma inatoka kwa 10, huruma imeachwa kwa 90. Kusaidia watu wenu kumeachwa kwa 90. Kusimama na your friends kumeachwa kwa 90.
Wanaonichukia sema amen. Naweza ukakaa pastor. Pigieni pastor makofi mazuri. Ambia mwenzako tukimaliza jiite mkutano. Mwambie tena ya mwisho, ya mwisho kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siku ya leo nikimaliza, ningetaka tutoe sadaka ya msamaha. Hii ni ya kuambia Mungu, popote unatuona na makosa kwa yale mambo umezungumza, tusamehe. Na kuanzia leo tutakuweka kiwango chako na wewe utuweke kiwango. Bwana apewe sifa. Amen. Na kile mtatoa siku ya leo nitawaambia vile tutafanya ndio Mungu awe anakumbuka. Amen. Sadaka ya msamaha ileteni tuweke kwa haka kameza ka Mungu. Na kama unayo uweke kwa till, kama iko kwa simu weka kwa till. Sadaka ya hii ni ya nini? Si nishawahubiria? Si ninaondoka kwa madhabahu? Kabla sijaondoka, wapendwa, leteni sadaka ya msamaha. Na usijione ya kwamba uko sawa. Sadaka hiyo. Amen. Maana kuna wengine wanasema hiyo sadaka Pastor Ben yapeleke, hiyo sadaka mwingine yapeleke. Na tafadhali kama utatuma kwa till ama kwa namba yangu, andika ni sadaka ya msamaha, nisije nikaitumia kwa njia nyingine. Maana kuna vile Mungu ananielekeza tufanye na hiyo sadaka ya msamaha. Wale wako nayo cash nileteni hapa. Sadaka ya msamaha. Kuja uweke hapa. Weka hapa kwa haka kameza ka chini. Inama tu. Hata hiyo ni msamaha kuinama mbele za Mungu. Sadaka ya msamaha. Leta uweke hapa. Leteni sadaka ya msamaha. Watu wa Holiness of Christ na wageni ambao wametutembelea, watu mnaosikia. Unaweza tolea mwenzako kama wewe ni msafi. Kama unasikia uko sawa, unaweza tolea tu mwenzako. Sema Baba, kwa ajili ya familia yangu. Si labda ulisaidia watu wenu na fungu la 10. Si ulete sadaka ya msamaha. Kuna wakati labda hukutoa fungu la 10, ulinunua nguo, leta sadaka ya msamaha hapa. Kuna wakati hukutoa fungu la 10, ulienda kukula lunch. Sadaka ya msamaha. Leteni sadaka ya msamaha hapa. Baba, wasamehe watu wako. Unapoiangalia hii sadaka, weka hapa ndani. Ninaomba msamaha kwa ajili ya watu wako. Kama tulileta magonjwa kwa familia zetu, maana tuliwapatia kilicho chako, Baba, uwaondolee hayo magonjwa kwa huruma zako na kwa rehema zako Baba. Kama watoto wetu wangekosa kazi, maana tuliwasomesha na sadaka na fungu la 10, tunaomba msamaha Baba. Leo Baba, hawa watu umenipatia pamoja na mimi, tunaomba msamaha kwao, kwa maana Mungu unaweza. Thank you. Sikia. Na mimi siku ya leo, Magi, kuja uchukue hizi pesa. Ile kazi Mungu amekuaminia, nunua simiti, endelea kufanya hiyo kazi. Mungu atazidi kukubariki. Na nilikwambia hata mimi nitakusupport. Hii project ambayo iko hapa chini ni Magi amesimamia wakiwa na bwana yake. Kasema watoto wakae vizuri na watoto wasomee mahali pazuri. Na mimi Magi, kama vile nilikwambia asubuhi, I will support you. Kwa simu yako nitakutumia 15,000. Uendelee kufanya kazi ya Mungu. God bless you. God bless you. Tumesamehewa. Lakini kutoka leo Tusiwahi muweka Mungu hicho kiwango tena. Amen. Let us be faithful na Mungu ataonekana. Ben, vile kulivyo leo, wacha nimalize mkutano. Huku si kuzuri. Hatu hata sijui kama watakunywa chai. Mtakunywa chai kwa leo? Mtakunywa? Ya church ile tunapikianga. Hamkai kama hata mtasimama hapa nje. Wageshi wa mama wanakutana leo. Eh? Hii. Wagezi anasema tu wa mama mbaki. Lakini leo kama ningeulizwa mimi vile mmekaa hizo sura, ningesema tu mtu aende ajiite mkutano. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Na mlango bado haujafungwa. Ukisikia kununua bati moja ama mbili ama tatu, ukisikia kununua simiti ni 800, muone Pastor Maggie na utazidi kubarikiwa. Pastor Maggie ni mtu ambaye ni very supportive kwa jambo lolote ambalo unaweza kuwa nalo. Kwa hivyo ukiwa na mia zako hapo kadhaa, hata 500, hata 3, tumia Pastor Maggie umwambie hiyo kazi ifanye nini? Iendelee. Bwana atukuzwe. Na Mungu atazidi kukubariki na utazidi kuwa rafiki wa Pastor Maggie. Na unajua Pastor Maggie ni rafiki hata wa Ruto. Kwa hiyo utakuwa umekaribia Ruto. Wale hawajui, hebu enda uangalie WhatsApp ya Maggie. Amepigwa picha na nani? Huyu ni rafiki wa our president. Mnajua anafanya kazi na Wamuratha. Kwa hivyo labda una kitu unahitaji, anza na hiyo 500 300 kutengeneza urafiki. Hebu ambia mwenzako, si utengeneze urafiki na yule, ukaribie serikali ya Kenya. Sawa sawa. Maggie, tunakupenda. Asante sana. Tumpigie dada Jane makofi. Makofi mazuri. Dada Jane, tunakuheshimu na tunashukuru vile Mungu alikutumia siku ya Sunday na ukawa mgeni wetu wa heshima. Makofi mengine kwake. Na mimi nawaombea kwanza, mkiwa na Maggie, Mungu awafanye kuwa millionaires. Amen. Na Mungu asipite Mama Esther na Chairlady, simuwe millionaires. Na hata we usipitwe. Hata we Mungu akupatie mapesa. Na Mungu afanikishe mipango yenu. Haki ninawapenda. Ni vile Mungu amenitumia leo kuambia muache kumweka hicho kiwango. Na Pastor Steve akisema hapa kusema, akisimama hapa kusema, Baba, Mungu asione nani? Mwizi Steve. Aone Pastor Steve. Na tukasema tuulize, hata wewe ujiulize unaitagwa nani heaven. Kwa hivyo tu change ndio mwaka uwe rahisi. Tu change wapendwa, mwaka uwe rahisi. Baba, nibarikie watu hawa, watende mema, wainue kwa njia isiyo ya kawaida na uwafanikishe katika mambo yao yote. Ninawaombea neema ya kuendelea na safari, na ninaomba ya kwamba usiwahi waacha. Acha nguvu zako ziwe pamoja na wao. Aliye mgonjwa Bwana na ukamponye. Suluhisha hilo tatizo Baba. Rekebisha mambo yote yawe sawa. Baba, wiki tunayoingia naomba ikawe ya baraka, na mwezi tunaoingia ukae ni mwezi wa fadhili na matendo yako. Ninawabarikisha watu wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Mungu awatende mema. Kwa ajili ya wageni,